Dokta, tunaangalia hali yetu ya uzalishaji wa mbegu nchini, na kama ambavyo umegusia kwamba kwa asilimia kubwa tunaagiza mbegu kutoka nje, na hii pengine inaweza ikasababisha sekta hii ya kilimo isilete tija ile ambayo tunatarajia Watanzania. Hali kwa sasa unaitazamaje katika sekta ya kilimo juu ya uzalishaji wa mbegu?
Hali ya uzalishaji wa mbegu kwa ujumla sio mbaya ukilinganisha nchi yetu na nchi za jirani. Tanzania tunafanya vizuri sana, lakini kuna upungufu wa mbegu kwa mazao fulani fulani. Mahindi tuna upungufu kidogo na mazao mengine haswa ya kutoa mafuta. Kwa hiyo tunaziba ili pengo kwa kuagiza nje. Mbegu zetu hasa zinapatikana Kenya na Zambia, lakini wakati huo huo serikali imekuwa na sera ya kwa kampuni binafsi kuziingiza katika uzalishaji ili tuzibe ile pengo, na serikali imetia mkazo sana kutumia nguvu zote ili kuhakikisha ndiyo tunatoa mbegu toka nje, lakini hili liwe ni tatizo la muda mfupi. Kwa muda mrefu tuhakikishe nchi yetu inajitegemea kwa mbegu kwa kuzizalisha hapa nyumbani, na uwiano uwe kwamba mbegu nyingi zitoke ndani, za nje ziwe chache.
Na bado kuna baadhi ya wakulima wanatumia zile mbegu za asili, na tumeona pia baadhi ya mikoa kuna nyakati fulani kulikuwa na uhaba wa chakula. Na hii pengine inachangiwa na kile kilimo cha kutumia mbegu za asili. Wito wako ni upi kwa wakulima juu ya hizi mbegu ambazo zimeboreshwa?
Wito wangu kwa wakulima, pale ambapo zao lina mbegu bora ni vizuri na unashauriwa kutumia mbegu bora, na sababu ni moja tu kubwa, ni kwamba zinazaa zaidi, lakini pia zinaweza kuvumilia magonjwa. Mbegu za zamani na hata zile za zamani ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, kwa sasa hivi kuna changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuna magonjwa mapya, kuna wadudu wapya, hali ya joto imeongezeka, ukame upo, siku msimu unaweza kuwa na zaidi ya mwezi hakuna mvua. Kwa mbegu zetu za asili haziwezi, haya mabadiliko ni makubwa sana, haziwezi kuhimili. Kwa hiyo serikali inafanya nguvu na kuhimiza vituo vyake vya utafiti viongeze nguvu kuhakikisha kwamba mbegu inapatikana ambayo inaweza kuhimili hizi changamoto tulizonazo zinazoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini serikali yetu pia inahimiza kuwa kuna viwanda zinataka uzalishaji zaidi. Kwa mbegu zetu za asili hazina uwezo huo wa kutoa mazao mengi ya kutosheleza chakula na mengine kutumia kwenye viwanda haitoshi. Lakini pia haya mazao, kilimo ni biashara, tunataka tuzalishe yatutoshe sisi kwa chakula, lakini pia ya ziada tuuze nje. Kama lengo lako ni kupata hela nyingi zaidi kutumia zile mbegu za asili, unaona bado hazitoshelezi, yale unapata tu chakula cha kujikimu. Lakini kama ni kufanya biashara au kama rais wetu anavyosema tulishe Afrika na tulishe dunia, zile mbegu hazitatosheleza kufanya hivyo.
Kwa ni vyema watu watumie mbegu
bora zaidi ambazo kama nilivyosema zinaweza kuzaa kwenye maeneo haya ambayo yana changamoto, lakini zina uwezo wa kuzaa zaidi, zinajikinga na magonjwa, hazipati magonjwa kirahisi. Hizo ndio mbegu ambazo zinaweza zikazalisha chakula cha kutosha, lakini pia kukawepo na mabaki ya kuuza nje au kulisha dunia kama tunavyosema.
Shukrani.
Yeah. Okay.